Mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi na nimesikiza Wakenya kwa makini sana, na mimi nimeona nijipange vizuri, kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya, pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee! Harambee! Mlidharau huyu Kalonzo, mnafanyisha yeye interview, mnawita mtu ya dengu, mnambandika majina. Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi, na yule ambaye mlidharau mtakuja kumheshimu, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja, tutembee pamoja. Mumetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last one year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, muende mtafute mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi, muendelee na hiyo, muachane na huyu. Huyu ni wetu, huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Wakenya, pande ya Wakenya, pande ya Wakenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtu.